Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 7 na sura ya 8. Naam, watu wa Mungu aliye hai, tumsifuni Yesu Kristo. Karibuni sana wapendwa mahali hapa. Anaitwa Mwalimu Petro. Ninayo furaha kuwakaribisha mno katika kipindi chetu kizuri cha usomaji wa neno la Mungu kwa njia ya sauti. Karibuni sana wapendwa, ambapo leo tunasonga mbele zaidi. Naomba uweze kuandaa Biblia yako karibu ili tuweze kusoma kwa pamoja. Unaposikiliza kinachosomwa hapa, na wewe unakifuatilizia kwa kukisoma kwenye Biblia yako. Tusali, tuanze rasmi usomaji. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mungu tunasema asante kwa ajili ya siku ya leo ambapo Baba unatupa nafasi ya kusoma neno lako lenye nguvu. Tunaamini Mungu upendo wako uko na sisi, uwepo wako umetufunika pamoja na neema yako na baraka zako. Tunakushukuru Mungu kwa sababu wewe ni mtakatifu na hakuna Mungu aliye mtakatifu kama wewe. Tunaomba msamaha maeneo yote ambayo tumekosea. Tunaomba Mungu tusamee na utuhurumie kwa msaada wa huruma yako na kwa damu yako Yesu Kristo. Karibu Roho Mtakatifu sasa uwe pamoja na sisi watoto wako. Utuwezeshe kuweza kusoma neno hili na utuwezeshe kuweza kulielewa. Hekima yako ijifunue kwa wingi ndani yetu ili sote tuendelee kujazwa mafuta na nguvu na uelewa katika jina la Yesu Kristo, na watu wote tuseme amen. Karibuni sana wapendwa, tunaendelea mbele zaidi kusoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza ambapo leo tutasoma sura ya 7 na sura ya 8. Katika sura ya 7 ya kitabu hiki cha Wafalme tutapata nafasi ya kuangalia juu ya ujenzi wa jumba la mfalme. Pia tutaangalia kutengeneza vyombo vya madini kwa ajili ya hekalu. Katika sura ya 8 tutapata nafasi ya kuangalia juu ya sanduku la agano linapelekwa hekaluni. Pia tutaangalia kwa habari ya utukufu wa Mungu, namna ulivyolijaza hekalu la Bwana. Pia tutamalizia kwa kuangalia vitu viwili. Tutaangalia juu ya sala ya Suleiman kwa ajili yake, na pia tutaangalia Suleiman anaombea taifa. Bado kuna mambo mengi mazuri sana katika sura hii ya 8. Hivyo basi tuungane na ndugu zetu wa Word Project ili tuanze rasmi usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti. Kumbuka ni kitabu cha Wafalme wa Kwanza, ile sura ya 7 na ile sura ya 8.
Mlango wa 7. Naye Sulemani alikuwa katika kuijenga nyumba yake mwenyewe miaka 13, akaimaliza nyumba yake yote. Kwa kuwa aliijenga nyumba ya mwitu wa Lebanoni, mikono 100 urefu wake, na mikono 50 upana wake, na mikono 30 kwenda juu kwake, juu ya safu 4 za nguzo za mwerezi, na mihimili ya mwerezi juu ya nguzo. Ikafunikwa juu kwa mwerezi juu ya mihimili 45 iliyokuwa juu ya nguzo, 15 kwa safu. Na madirisha yalikuwako safu tatu, mwangaza kuelekea mwangaza, katika madaraja matatu. Na milango yote na miimo ilikuwa ya mraba ilivyoangaziwa, na mwangaza kuelekea mwangaza katika madaraja matatu. Akaifanya baraza ya nguzo, mikono 50 urefu wake na mikono 30 upana wake, na ukumbi mbele yake, na nguzo na mihimili minene mbele yake. Akaifanya baraza ya kiti cha enzi, ili ahukumu ndani yake, ndiyo baraza ya hukumu, nayo ikafunikwa mwerezi tangu sakafu mpaka dari. Nayo nyumba yake atakayokalia katika behewa nyingine iliyokuwa ndani kupita baraza ilikuwa ya kazi kama hiyo. Tena akamjengea nyumba binti Farao, ambaye Sulemani alikuwa amemwoa, mfano wa ile baraza. Hizi zote zilikuwa za mawe ya thamani, mawe ya kuchongwa sawasawa na cheo, yaliyokatwa kwa msumeno ndani na nje, tangu msingi hata mawe ya juu, na nje vilevile hata behewa kuu. Nao msingi ulikuwa wa mawe ya thamani, mawe makubwa, mawe mikono 10 na mawe ya mikono 8. Na juu kulikuwa na mawe ya thamani, mawe ya kuchongwa sawasawa na cheo, na mierezi. Na behewa kubwa pande zote ilikuwa na safu tatu za mawe ya kuchongwa, na safu moja ya mihimili ya mierezi, mfano wa behewa ya ndani ya nyumba ya Bwana na ukumbi wa nyumba. Mfalme Sulemani akatuma watu kumleta Huramu kutoka Tiro. Naye alikuwa mwana wa mwanamke mjane wa kabila ya Naftali, na babaye alikuwa mtu wa Tiro, mfua shaba. Naye alikuwa mwingi wa hekima na akili, mstadi wa kufanya kazi zote za shaba. Akamfikiria Mfalme Sulemani, akamfanyia kazi yake yote. Kwa maana Alizifanyiza zile nguzo mbili za shaba mikono 18 kwenda juu kwake kila moja, na uzi wa mikono 12 kuizunguka nguzo hii au hii. Akafanya taji mbili za shaba iliyoyeyushwa za kuwekwa juu ya vichwa vya nguzo, kwenda juu kwake taji moja mikono 5, na mikono 5 kwenda juu kwake taji ya pili. Kulikuwa na nyavu kama kazi ya kusuka, na masongo ya mikufu kwa taji zilizokuwako juu ya vichwa vya nguzo, 7 kwa taji moja na 7 kwa taji ya pili. Hivyo akazifanya nguzo, na kulikuwa na safu mbili za kuzunguka juu ya wavu mmoja, zifunike taji zilizokuwako juu ya vichwa vya nguzo. Akafanya vivyo hivyo kwa taji ya pili. Na taji zilizokuwa juu ya nguzo ukumbini zilikuwa za kazi ya mayungi, mikono 4. Kulikuwa tena taji juu ya nguzo mbili karibu na uvimbe uliokuwako kando ya wavu. Na makomamanga yalikuwa 200 safu safu pande zote juu ya taji ya pili. Akazisimamisha nguzo ukumbini pa hekalu. Akaisimamisha nguzo ya kuume, akaiita jina lake Yakini. Akaisimamisha nguzo ya kushoto, akaiita jina lake Boazi. Na juu ya nguzo kulikuwa na kazi ya mayungi. Hivyo mambo ya nguzo yakatimia. Tena akaifanya bahari ya kusubu, mikono 10 toka ukingo hata ukingo, ikaviringana, na mikono 5 ilikuwa kwenda juu kwake, na uzi wa mikono 30 kuizunguka kabisa. Na chini ya ukingo wake kulikuwa na maboga yaliyoizunguka kwa mikono 10 yakiizunguka bahari. Kulikuwa na safu mbili za hayo maboga, yakafanywa karibuni hapo bahari ilipofanywa. Ikawa juu ya ng'ombe 12, watatu wakitazama kaskazini, na watatu wakitazama magharibi, na watatu wakitazama kusini, na watatu wakitazama mashariki. Na bahari iliwekwa juu yao, na pande zao za nyuma zote zilikuwa ndani. Na unene wake ulikuwa nyanda 4, na ukingo wake ukafanywa kama ukingo wa kikombe, kama ua la yungi, huingia bathi 2,000. Akayafanya yale matako 10 ya shaba, mikono 4 urefu wa tako moja, na mikono 4 upana wake, na mikono 3 kwenda juu kwake. Na kazi ya matako ndiyo hii: yalikuwa na papi, na papi zilikuwa katikati ya vipandio. Na juu ya papi zilizokuwa katikati ya vipandio kulikuwa na simba na ng'ombe na makerubi. Na juu ya vipandio kulikuwa na tako. Na chini ya simba na ng'ombe kulikuwa na masongo ya kazi ya kupembeza. Kila tako lilikuwa na magurudumu 4 ya shaba na vipini vya shaba, na miguu yake 4 ilikuwa na mataruma. Chini ya birika yalikuwako mataruma ya kusubu yenye masongo kila moja mbavuni. Na kinywa chake ndani ya taji na juu yake kilikuwa mkono mmoja, na kinywa chake kikaviringana kama kazi ya tako, mkono 1.5. Tena juu ya kinywa chake kulikuwa na nakshi, na papi zao zilikuwa za mraba, wala hazikuviringana. Na magurudumu 4 yalikuwa chini ya papi, na mikono ya magurudumu ndani ya tako. Na kwenda juu kwake gurudumu moja mkono 1.5. Na kazi ya magurudumu ilikuwa kama kazi ya gurudumu la gari, mikono yake na maduara na matindi na vipande vya ndani, vyote vilikuwa vya kusubu. Kulikuwa na mataruma 4 katika pembe 4 za tako moja; mataruma hayo ni kitu kimoja na tako lenyewe. Na juu ya tako kulikuwa na duara nusu mkono kwenda juu kwake. Na juu ya tako mashikio yake na papi zake vilikuwa vya namna hiyo hiyo. Akachora juu ya mabamba ya mashikio yake na juu ya papi zake makerubi na simba na mitende, moja moja kama ilivyokuwa nafasi, na masongo pande zote. Hivyo akafanya yale matako 10, yote yalikuwa ya kalibu moja na cheo kimoja na namna moja. Akafanya birika 10 za shaba, birika moja huingia bathi 40, na kila birika ilikuwa mikono 4. Birika moja juu ya tako moja katika yale matako 10. Akayaweka yale matako matano upande wa kuume wa nyumba na matano upande wa kushoto wa nyumba. Akaiweka ile bahari upande wa kuume wa nyumba, upande wa mashariki kuelekea kusini. Tena Huramu akazifanya birika Na majembe na mabakuli. Hivyo Huramu akazimaliza kazi zote alizomfanyia mfalme Sulemani katika nyumba ya Bwana. Zile nguzo mbili na vimbe mbili za taji zilikuwa juu ya nguzo, na nyavu mbili za kuzifunika hizo vimbe mbili za taji zilizokuwa juu ya nguzo. Na makomamanga 400 ya zile nyavu mbili, safu mbili za makomamanga kwa kila wavu, kuzifunika hizo vimbe mbili za taji zilizokuwa juu ya nguzo. Na yale matako 10 na mabirika 10 juu ya matako, na ile bahari moja na ng'ombe 12 chini ya ile bahari, na masufuria na majembe na mabakuli, hata vyombo hivyo vyote Huramu alivyomfanyia mfalme Sulemani katika nyumba ya Bwana, vyote vilikuwa vya shaba iliyosuguliwa. Katika uwanda wa Yordani ndipo mfalme alipovisubu katika udongo mzito kati ya Sukoti na Sarethani. Sulemani akaviacha vyombo vyote visipimwe, kwa kuwa vilikuwa vingi mno, wala uzito wa shaba haukujulikana. Sulemani akavifanya vyombo vyote vilivyokuwamo nyumbani mwa Bwana, madhabahu ya dhahabu, na ile meza iliyokuwa na mikate ya onyesho juu yake ilikuwa ya dhahabu, na vinara vya taa vitano upande wa kuume na vitano upande wa kushoto, mbele ya chumba cha ndani, vya dhahabu safi, na maua na taa na koleo ya dhahabu, na vikombe na makasi na mabakuli na miiko na vyetezo vya dhahabu safi, na bawaba za dhahabu za milango ya nyumba ya ndani, yaani patakatifu pa patakatifu, na za milango ya nyumba, ndiyo hekalu. Hivyo ikamalizika kazi yote Sulemani mfalme aliyoifanya katika nyumba ya Bwana. Sulemani akaviingiza vile vitu alivyovitakasa Daudi baba yake, yaani fedha na dhahabu na vyombo, akavitia ndani ya hazina za nyumba ya Bwana. Mlango wa 8. Ndipo Sulemani alipowakusanya wazee wa Israeli na wakuu wote wa kabila, wakuu wa mbari za mababa wa wana wa Israeli, wamwendee mfalme Sulemani huko Yerusalemu, ili walipandishe sanduku la agano la Bwana kutoka mji wa Daudi, yaani Sayuni. Wakakutana mbele ya mfalme Sulemani watu wote wa Israeli wakati wa sikukuu, katika mwezi wa Ethanimu, ndiyo mwezi wa 7. Wazee wote wa Israeli wakaja, nao makuhani wakajitwika sanduku. Wakalipandisha sanduku la Bwana na ile hema ya kukutania na vyombo vitakatifu vyote vilivyokuwa katika ile hema. Vitu hivyo makuhani na Walawi wakavipandisha. Mfalme Sulemani na mkutano wote wa Israeli waliokutanika kwake walikuwako pamoja naye mbele ya sanduku, wakichinja sadaka ya kondoo na ng'ombe wasioweza kuhesabiwa wala kufahamiwa idadi yao, kwa kuwa wengi. Makuhani wakalileta sanduku la agano la Bwana hata mahali pake, katika chumba cha ndani cha ile nyumba, patakatifu pa patakatifu, naam, chini ya mbawa za makerubi. Kwa maana makerubi yalinyosha mbawa zao juu ya mahali pa sanduku, makerubi yakalifunika lile sanduku na miti yake kwa juu. Na ile miti kwa kuwa mirefu, ncha za miti zilionekana katika mahali patakatifu mbele ya chumba cha ndani, lakini hazikuonekana nje, nayo iko kuko huko hata leo. Hamkuwa na kitu ndani ya sanduku ila zile mbao mbili za mawe ambazo Musa aliziweka ndani huko Horebu, Bwana alipofanya agano na wana wa Israeli hapo walipotoka katika nchi ya Misri. Ikawa makuhani walipotoka katika patakatifu, nyumba ya Bwana ikajaa wingu, hata makuhani hawakuweza kusimama ili kufanya huduma yao kwa sababu ya wingu lile, kwa kuwa nyumba ya Bwana ilikuwa imejaa utukufu wa Bwana. Ndipo Sulemani akanena, Bwana alisema ya kwamba atakaa katika giza nene. Hakika nimekujengea nyumba ya kukaa, iwe mahali pa makao yako milele. Mfalme akageuza uso wake, akawabariki mkutano wote wa Israeli, na mkutano wote wa Israeli wakasimama. Akasema, Bwana Mungu wa Israeli ahimidiwe, aliyenena na Daudi baba yangu kwa kinywa chake, akalitimiza kwa mkono wake. Akasema, tokea siku ile nilipowatoa watu wangu Israeli katika Misri, Sikuchagua mji wowote katika kabila zote za Israeli ili kujenga nyumba jina langu liwe hapo, lakini lalimchagua Daudi awe juu ya watu wangu Israeli. Basi ilikuwa moyoni mwake Daudi baba yangu kujenga nyumba kwa jina la Bwana Mungu wa Israeli. Lakini Bwana akamwambia Daudi baba yangu, kwa kuwa ilikuwa moyoni mwako kujenga nyumba kwa jina langu, ulifanya vyema kuwaza hivi moyoni mwako. Lakini wewe hutanijengea nyumba hiyo, ila mwanao atakayetoka katika viuno vyako, yeye ndiye atakayejenga nyumba kwa jina langu. Basi Bwana amelitimiza neno lile alilolinena, nami nimesimama mahali pa Daudi baba yangu na kuketi katika kiti cha enzi cha Israeli, kama Bwana alivyoahidi, nami nimeijenga nyumba kwa jina la Bwana Mungu wa Israeli. Na humo sanduku hili nimelifanyizia mahali, ambalo ndani yake mna maagano ya Bwana aliyoyafanya na baba zetu, hapo alipowatoa katika nchi ya Misri. Sulemani akasimama mbele ya madhabahu ya Bwana machoni pa mkutano wote wa Israeli, akaikunjua mikono yake mbinguni, akasema, Ee Bwana Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe mbinguni juu wala duniani chini, ushikaye maagano na rehema kwa watumishi wako waendao mbele zako kwa mioyo yao yote. Umemtimizia mtumishi wako Daudi baba yangu ahadi uliyomwahidia. Naam, ulinena kwa kinywa chako, ukayatimiza kwa mkono wako, kama ilivyo leo. Na sasa, Ee Bwana Mungu wa Israeli, umfikilize mtumishi wako Daudi baba yangu ahadi uliyomwahidia, ukisema, hutakosa kuwa na mtu wa kuketi katika kiti cha enzi cha Israeli machoni pangu, kama watoto wako wakiangalia njia zao, ili kuenenda mbele zangu kama wewe ulivyoenenda. Sasa, Ee Mungu wa Israeli, nakusihi ulithibitishe neno lako ulilomwambia mtumishi wako Daudi baba yangu. Lakini Mungu, je, utakaa kweli kweli juu ya nchi? Tazama, mbingu hazikutoshi, wala mbingu za mbingu, sembuse nyumba hii niliyojenga. Walakini uyaelekee maombi ya mtumwa wako na dua yake, Ee Bwana Mungu wangu, uisikilize sauti na maombi ya mtumwa wako aombayo mbele zako leo. Macho yako yafumbuke na kuielekea nyumba hii usiku na mchana, mahali hapa ulipopataja, ukasema, hapa ndipo litakapokuwapo jina langu, ili uyasikie maombi ya mtumwa wako aombapo akikabili mahali hapa. Uisikie dua ya mtumwa wako na ya watu wako Israeli watakapoomba wakikabili mahali hapa. Naam, sikia huko mbinguni makao yako, nawe usikiapo samehe. Ikiwa mtu amemkosa mwenzake na kupewa sharti ya kiapo aapishwe, naye akija na kuapa hapa mbele ya madhabahu yako katika nyumba hii, basi usikie huko mbinguni, ukatende, ukawahukumu watumwa wako, ukimpatiliza mtu mabaya kwa kuleta njia yake juu ya kichwa chake, na kumpa mwenye haki haki yake, ukimjalia kwa kadiri ya haki yake. Ikiwa watu wako Israeli wamepigwa mbele ya adui zao kwa sababu wamekukosa wewe, kama wakirejea tena kwako na kulikiri jina lako, wakikuomba na kukusihi katika nyumba hii, basi usikie huko mbinguni, ukawaachilie watu wako Israeli dhambi yao, ukawarejeze tena katika nchi uliyowapa baba zao. Ikiwa mbingu zimefungwa hata hakuna mvua, kwa sababu wamekukosa wewe, kama wakikuomba wakikabili mahali hapa na kulikiri jina lako na kuiacha dhambi yao wakati ule utakapowatesa, basi usikie huko mbinguni, ukaisamehe dhambi ya watumwa wako na ya watu wako Israeli, unapowafundisha njia iliyo njema iwapasayo kuiendea, ukanyeshe mvua juu ya nchi yako uliyowapa watu wako iwe urithi wao. Ikiwa nchi imeingia njaa au tauni au ukosefu wa mvua au ukungu au nzige au panzi, ikiwa adui wamewaruhusu katika nchi ya miji yao, au ukiwapo msiba wowote au ueleo wowote, maombi yoyote au dua yoyote ikifanywa na mtu awaye yote au na watu wako Israeli wote pamoja, watakaojua kila mtu maradhi ya moyo wake na kuikunjua mikono yake kuielekea nyumba hii, basi usikie huko mbinguni makao yako, ukasamehe, ukatende, ukampe kila mtu kwa kadiri ya njia zake, wewe ujuaye moyo wake, maana wewe peke yako ndiwe uijuaye mioyo ya wanadamu wote, ili wakuche wewe siku zote watakazoishi katika nchi uliowapa baba zetu. Hata na mgeni naye asiyekuwa mmoja wa watu wako Israeli atakapokuja kutoka nchi iliyo mbali sana kwa ajili ya jina lako, maana watasikia habari za jina lako kuu na za mkono wako ulio hodari na za mkono wako ulionyoshwa, atakapokuja na kuomba kuielekea nyumba hii, basi usikie huko mbinguni makao yako, ukatende kwa kadiri ya yote atakayokuomba mgeni huyo, ili watu wote wa dunia wapate kulijua jina lako na kukucha wewe kama watu wako Israeli, nao wajue ya kuwa nyumba hii niliyoijenga imeitwa kwa jina lako. Ikiwa watu wako watoka kwenda kupigana na adui zao kwa njia yoyote utakayowapeleka, wakikuomba, Bwana, kuuelekea mji huu uliouchagua na nyumba hii niliyoijenga kwa jina lako, basi uyasikie huko mbinguni maombi yao na dua yao, ukaitetee haki yao, ikiwa wamekutenda dhambi. Maana hakuna mtu asiyetenda dhambi, hata ukawaghadhibikia, ukawatia katika mikono ya adui zao, wawachukue mateka mpaka nchi ya adui zao iliyo mbali au iliyo karibu. Basi wakijirudia nafsi zao katika nchi ile watakayochukuliwa mateka, wakitubu na kukusihi katika nchi ya hao waliowachukua mateka, wakisema, tumekosa, tumefanya ukaidi, tumetenda maovu, watakaporejea kwako kwa mioyo yao yote na kwa nia zao zote katika nchi ya adui zao waliowachukua mateka, wakikuomba kwa kuikabili nchi yao uliowapa baba zao, na mji huu uliouchagua, na nyumba hii niliyoijenga kwa jina lako, basi uyasikie maombi yao na dua yao huko mbinguni makao yako, ukaitetee haki yako. Ukawasamehe watu wako waliokutenda dhambi na makosa yao yote waliokukosa, ukawape kuonewa huruma mbele yao waliowachukua mateka, ili wapate kuwahurumia, kwa kuwa ni watu wako na urithi wako, uliowatoa katika Misri, toka katikati ya tanuu ya chuma. Macho yako na yafumbuke na kuielekea dua ya mtumwa wako na dua za watu wako Israeli, uwasikilize kila wakati watakapokulilia. Kwa maana uliwatenga na watu wote wa dunia wawe urithi wako, kama ulivyonena kwa mdomo wa Musa mtumishi wako hapo ulipowatoa baba zetu katika Misri, Ee Bwana Mungu. Hata ikawa Sulemani alipokwisha kumwomba Bwana maombi hayo na dua hiyo yote, akasimama na kuondoka hapo mbele ya madhabahu ya Bwana, hapo alipokuwa amepiga magoti na kuikunjua mikono yake kuelekea mbinguni. Akasimama na kuwabariki mkutano wote wa Israeli kwa sauti kuu, akasema, Na ahimidiwe Bwana aliyewapa watu wake Israeli kustarehe vile vile kama yote aliyoyaahidi. Halikukosa kupatikana neno lolote katika ahadi yake njema aliyoiahidi kwa mkono wa Musa mtumishi wake. Bwana Mungu wetu na akae nasi kama alivyokaa na baba zetu, asituache wala asitutupe. Aielekeze mioyo yetu kwake, ili tuende katika njia zake zote na kuzishika amri zake na sheria zake na hukumu zake alizowaamuru baba zetu. Na maneno yangu haya niliyoyaomba mbele za Bwana na yawe karibu na Bwana Mungu wetu mchana na usiku, ili aitetee haki ya mtumishi wake na haki ya watu wake Israeli kwa kadiri ya haja zao za kila siku. Watu wote wa ulimwengu wajue ya kuwa Bwana ndiye Mungu, hakuna mwingine. Mioyo yenu na iwe kamili kwa Bwana Mungu wetu, kuenenda katika sheria zake na kuzishika amri zake kama ilivyo leo. Ndipo mfalme na Israeli wote pamoja naye wakatoa sadaka mbele za Bwana. Sulemani akatoa sadaka za amani alizomtolea Bwana, ng'ombe 22,000 na kondoo 120,000. Ndivyo mfalme na wana wa Israeli wote walivyoifanya wakfu nyumba ya Bwana. Siku ile ile mfalme akaitakasa behewa ya katikati iliyokuwa mbele ya nyumba ya Bwana, kwa kuwa hapo ndipo alipotoa sadaka kuteketezwa na sadaka ya unga na mafuta ya sadaka za amani.
Kwa sababu ile madhabahu ya shaba iliyokuwa mbele za Bwana ilikuwa ndogo, haikutosha kuzipokea sadaka za kuteketezwa na sadaka za unga na mafuta ya sadaka za amani. Basi wakati ule Sulemani akafanya sikukuu, na Israeli wote pamoja naye, kusanyiko kubwa sana, kutoka maingilio ya Hamathi mpaka kijito cha Misri, mbele za Bwana Mungu wetu, siku 7 na siku 7, yaani siku 14. Hata siku ya 8 akaagana na watu, nao akambarikia mfalme. Wakaenda hemani kwao wakifurahi na kuchangamka moyoni kwa wema wote Bwana aliyomfanyia Daudi mtumishi wake na Israeli watu wake.